And Royal Starlets secured places in the Women's Cup round of 16. Let's listen in to what, rather to the reactions from the coaches after the completion of those matches.
Football wanga hivyo. Sometimes players wangu walikuja wakarelax, walipata wanacheza na timu ya chini. Unajua wao wakicheza na timu ya chini wao relax. Wakipata timu ya juu ndio wanajituma sana. So ilibidi ni wasukume ndio warudi ile level yao. At least tupate kupiga mabao. Juu challenge yetu imekuwa ni kufunga mabao. At least leo wameweza kupata piga mabao, at least tunashukuru.
Speaking of hiyo kufunga mabao, kuna penalty mlipoteza na pia kuna 1v1 yenye mlipoteza ilikuwa rahisi, nafikiri ilikuwa ni Mulindi kama sikosei.
Mlindi, yeah.
Yeah, unaongeleaje hiyo? Is it a concern kwako because ilikuwa ni leo game ingefaa kuisha like 6-7 na the more ufungi mabao probably unapatia opponent wako chance. Is it a concern for you ama unaona tu ni
It's a very big concern. Nikifika finali tubebe pia sisi hii mwaka sasa.
Unataka kuibeba?
Nataka kuibeba.
At least to us it is an advantage kwa sababu ukijaribu kuangalia ile level tunacheza ni recently tu tumepanda kwa regional, but kufikia saa hii at least if nimepata bao moja inamaanisha kuna kitu na cook, so nikipewa given time at least in future team itakuwa juu, itakuwa imeimprove. Probably naweza sema wachezaji wangu backline haikufollow instructions. Kama wangecheza to instructions kulingana venye walikuwa wameambiwa, kwa sababu haikukuwa wao wamejiexpose, ilikuwa tu wa sit back, ile kitu wafanye ni kuita midfielders wakuja wachukulie wale au watu wako mbele, alafu ndio wa keep shape. But ile I think bao moja wakati wamepigwa hiyo bao ingine waka lose nini, waka lose morale. I think wakarudi down kwa sababu ya hiyo kuconcede.
Now, Royal Starlets secured a place in FKF Women's Cup round of 16 after getting a 3-0 win against Nairobi Starlets. Let's listen in.
Niko na wachezaji wangu hawana experience ya kucheza hii kiwango. Although tunacheza Division 1 na experience yenye wako nayo at least iko chini, and then kitu ingine wote ni wanafunzi wako high school wote. Yeah, nimelearn a lot. Nimeona at least opponent wako na experience ya kucheza game, and then kipa wetu at least ni kipa wetu ana need more training, and then mid yetu pia ilikuwa imepotea kidogo, so tunafaa kwenda tukirudi tu train mambo ya kipa and then midfield to train, and then tujaribu kutafuta game mob ndio tuwakuwe hardened juu most of them ni students.
Nashukuru kwa hii game ya leo. Tukianza game tulikuwa chini kama 20 minutes, hatukuwa tumezoea grao, lakini tulikam tuka catch up baada ya players kufeel grao pia. Grao pia ilikuwa opponent, lakini nashukuru kwa hiyo win ya leo kwa sababu kuna mistake kidogo tulikuwa nayo, lakini appreciate kwa hiyo win kwa players wangu, nasema ni asante. This season kama mimi mwenyewe nasema wakicheza hivi tutafika pahali, tutasonga. Nina hiyo matumaini kufika final.
Now I want us to move to some motorsport.